Alright, my friend. This is your friend Papa Akile. Hii leo basi nataka nikuonyeshe namna nzuri ya kutengeneza mlo wa asubuhi, ile breakfast kwa kutumia potatoes. A very delicious dish, my friend. Now, let's go into cooking. Kwanza kabisa kiazi chetu tunachotumia ni hichi hapa. Hapa Bongo hivi viazi vinatokea sehemu za Mbeya. Lakini kinaitwa kiazi cha Obama. Ukienda sokoni ukihitaji kiazi ukasema cha Obama, basi kinakuwa cha namna hiyo. Ni kiazi kizuri ambacho hakina maji mengi, kwa hivyo kinakuwa kinaleta matokeo mazuri wakati wa kupika. Kwa hiyo tutakachokifanya, tutakata katika mfumo wa cubes. Naam, sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi hata katika mgahawa wangu ukifika, huwaga hatumenyi viazi, especially vile ambavyo vinaenda kutumika kwa ajili ya kupata kwa ajili ya chips ama tunaita fries. Huwa sisi hatumenyi, tunaviosha vizuri na kuhakikisha tunapata kila kitu katika kile kiazi. Ukishakatakata viazi vyako hivi vikawa vizuri namna hii, wacha katika maji kwa dakika 10 hivi, alafu osha tena na maji menginewe, weka tena, alafu fanya kama mara 2 au mara 3 mpaka vikawa na maji masafi kabisa, ndivyo inakuwa viko tayari. Na viazi vikiwa tayari namna hii, weka katika chombo ambacho utatumia kuchemsha. Okay. Weka chumvi kiasi kidogo, chumvi ya kawaida tu, usiweke chumvi yenye spice. Hiyo hapo kidogo. Alafu tunachemsha katika level ambavyo havitakuwa kama mushi ile, kama vinabondeka sana. Viwe tuna hali fulani ya ugumu, vitafaa kwa zoezi linalofuata. Kama dakika 7 hivi itakuwa tayari. Alright, sasa wakati viazi vinaendelea kupata kuiva, nishaandaa hizo sausage. Hizi ni zile tunaziita halal beef choma sausages. Amazing and very very delicious, my friend. There. Sasa tutahitaji hizi spring onions kidogo kwa ajili ya kuweka ladha zaidi katika hiki chakula chetu tunachoenda kukiandaa saa hii. Sawa. Kwa nitaenda kuzichop kadhaa kidogo hapo. Nitaweka na mint kidogo, ingawa mint ya leo ni kwa ajili ya dish lingine hapo la salad, lakini sio mbaya kuwa nayo. Some herbs are good. Tutaenda kuweka vitunguu saumu kidogo, na vyenyewe ni chopped tu. There we are. All right, now kama dakika 7 tayari. Unaona viazi vyetu viko vizuri. Unaweza kuangalia kwa kutumia uma ama toothpick. Kubonyeza hivi unaona kinavyoingia. Sasa hali hii ndio nilikuwa nataka. Nitaenda kumwaga haya maji, nitaweka chombo kingine hapa na mafuta. Alafu tutakuja kuendelea hapa. Chombo kingine, mafuta kiasi kidogo tu ili viweze kuwa halfway. Katika haya mafuta tutaongeza kipande kidogo hivi cha butter, inafanya ladha iwe nzuri zaidi. Sasa viazi nimekausha maji haya, tutaenda kuviweka huko ili sije tukaungua. Fanya mabadiliko kidogo, okay? Tutaenda kuviweka huko kwa utaratibu vizuri tu, usivichezeshe, waviacha kama vilivyo kwa muda mpaka vitakapoanza kubadilika rangi. Nishatoa batch 1, hii inamalizia ni ile batch namba 2. Sasa wakati na karibia kuwa tayari, pembeni hapa naandaa sehemu ambayo nitaenda kuvimalizia sasa ile shughuli nzima. Kwa nitaweka mafuta kidogo, kitunguu kidogo hicho kipate kuiva na chenyewe kwa udogo.
Time inakuwa tayari, huku na kwenyewe kutakuwa kuko tayari. Na ili kufanya mlo uliokamilika wa asubuhi, basi tutaweka na mayai yetu mawili, sosi yetu itakuwa vizuri zaidi baada ya hapo. Very beautiful. Tunaweka huku sasa. Huku tutaweka na vile tulichops, mince, spring onions, garlic, alafu tuna zile sausages. Hapa tunaviunganisha tu, maana yake viko tayari. Tutaongeza kidogo na ile tunaita lemon and black pepper. Nzuri sana hii. Tutaongeza kidogo na chili flakes kidogo tu, kwa sababu si sana, haziwashi kidogo. All right, now let's go into plating our breakfast. Ile breakfast yetu matata kabisa ya potato, sausages and some eggs iko tayari my friend. Vile waona yavutia na vile vile ladha yake ni nzuri. All right my friend, until next time, this is your friend Papa Kile. Bye bye.